Hata mimi ni ndume kwa sababu ya Mungu, hata mimi nitajipigania.
Moving on, a section of residents from Lugari constituency in Kakamega County are now urging leaders to stop politicizing the death of former local MP Cyrus Jirongo, saying they have faith in government security institutions to investigate the circumstances leading to the ultimate demise of the politician. They equally called on politicians to maintain peace through their utterances during the funeral service set to be held on Saturday. This, they said, is the best way of commemorating a leader who preached peace and unity within the Luhya community. Jirongo died in a fatal car crash on 13th December, with the post-mortem results confirming the death from severe chest trauma, as the opposition leaders called for thorough investigations into the death of the former MP.
Mambo mengi yamesemwa na sisi kama wakaaji wa Lugari na pia wana Kenya tunaamini katika taasisi za kiserikali, na taasisi za kiserikali zimechukua kipaumbele katika kuongoza upelelezi wa vipi kifo cha mheshimiwa kilitokea. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono serikali na yale yote na mikakati ambayo wameweka pamoja kuhakikisha kwamba kifo cha mheshimiwa Jirongo hakitiwi siasa.
Mimi nataka niambie wale viongozi ambao watakuja hapo, wewe kiongozi wa one term, wewe kiongozi wa one term, is either usikuje ukae kwako nyumbani, kwa sababu mambo ya one term kwa mazishi ya Cyrus Jirongo hatumo ndani. Sisi tunakaribisha mheshimiwa na rais wetu kuja na nguvu, tunakukaribisha ujisikie uko sawa sawa.
Naamini kwamba rais wetu hivi karibuni anakuja kulia pamoja nasi kwa sababu ya mwenda zake kiongozi wetu Cyrus Jirongo. Naamini kwamba ni kiongozi ambaye alipenda amani. Zaidi ya yote, tunaomba viongozi ambao watakuja mahali pale, tunaomba amani na utulivu.
Now, residents of Emusechere village